Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold wa Ligi Kuu soka Tanzania bara umemalizika kwa Simba Sports kupata ushindi wa magoli 2-1. Baada ya mchezo kumalizika, kama kawaida, tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha wa Geita Gold Fred Felix Minziro aka Baba Isaya, ambaye ameonyeshwa kutoridhishwa kutokana na namna ambavyo goli la pili la kwao lilikataliwa na anaamini kwamba haikuwa sawa sana. Hivyo tukamtafuta kutaka kupata mawazo yake.
Tueleze kuhusiana na mchezo wa leo.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama na ilikuwa mchezo mzuri. Nadhani nilisema awali kwamba naheshimu Simba, ni timu kubwa, amefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote na mimi vijana wangu wako vizuri, wako vizuri kwa maana kwamba tumetrain vya kutosha, tumewapa majukumu ya kufanya ndani ya mchezo. Kwa hiyo matokeo ndio kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru kwamba vijana wangu kwa asilimia kubwa wameweza kufanya yale mazuri. Mistake ndogo ambazo tumezifanya tumeweza kukosa goli mbili, lakini bado nasema kwamba nadhani tutapaswa kuangalia. Pengine mtaona nyewe waandishi wa habari, kaliangalia goli, nadhani napigwa simu hapa narudiwa goli kule sasa hizi. Iangalie goli, je, lile goli halali au sio halali? Basi nyinyi ndio mtakaoamua waandishi wa habari. Ya, kama nilivyokuambia awali kwamba nimeingia nikiwa respect Simba, kwamba Simba ni timu kubwa na timu nzuri. Kwa hiyo lazima niingie kwa tahadhari. Na nilijua Simba dakika zao ni dakika ya kwanza mpaka 30. Ikishapita hapo Simba inakuwa ya kawaida sana. So jaribu kupambana kwa hilo, lakini ilishindikana, tukaweza kutoa goli mbili. Baada ya pale tukaendelea kupambana. Sasa hakuna jinsi, ili lazima nifunguke. Kama nilivyofanya mechi ambao nikamfunga Simba 3-2 kama nakumbuka, na leo nilifanya hivyo. Second half kabidi sasa nifunguke. Nadhani leo wachezaji ambao nimewaingiza ni wote kwenye ku attack, sio kwenye kudefend, ku attack. Vena Ludovic kuna mjumu na mambo vizuri, nilimpanga position ya pembeni kwa maana kwamba sasa tushambulie, kwamba tumeshafungwa. Kama tunafunga goli 5, goli 6 tufungwe. Lakini leo nimepata mafanikio, nimejiripua, lakini mwisho wa siku nadhani game mmeiona wenyewe. Kikubwa sio nadhani unapokuwa kama coach, yani unaangalia mapungufu ya timu yako wapi. Nadhani toka tumeanza ligi tumekwenda, unaangalia lini weakness ya timu ilikuwa wapi. So nadhani Ndalagila alifanya kazi na mimi nimechukua timu, nimeangalia weakness ya timu, nimejaribu kupush wachezaji, kufanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mchezaji anayecheza asiyecheza lazima awe katika kiwango bora. Na hiyo ndio izimu yangu kubwa katika timu soka la Tanzania ambao najua wachezaji wetu wako vipi. Ni kweli inatupa wakati mgumu. Unajua kwenye crucial game kama hii mwamuzi anakataa goli ambalo sijui yani, lakini inatupa wakati mgumu. Unajua unakuwa na timu ambayo bado una vijana machipukizi, unakutana na timu kama Simba au timu kubwa zetu hizi, timu kama Simba ina professional players, timu nzuri imefanya usajili mkubwa, alafu unaingia uwanjani tu pengine unakuta maamuzi ambayo hayaleti tija kwa soka letu. Sasa kidogo inakuwa inaumiza sana, lakini hakuna cha kufanya, hakuna jinsi. Nadhani pengine bodi ya ligi wenyewe watakaa wataangalia, kwa sababu naona kuna adhabu wanakaa wanatoa kwa baadhi ya viongozi au waamuzi wanaokuwa hawatendi haki katika soka letu. Kwambia mchezaji akishakuwa amesajiliwa ndani ya timu ni mchezaji bora. Hakuna mchezaji mbovu siku zote. Nadhani umejionea hata sisi wenyewe hadi unaona karibu wachezaji wanne nimeingiza pale. Sasa watasema kwamba yule alianza ni bora, yule sio bora. Wote wachezaji wetu wazuri. Je, jinsi gani unapokuja kufanya substitute ni kama gambo ukafanikiwa, umetoa umeingiza hawa. Je, watakupa tija? Hiyo ndio swala la kujiuliza.